Leo tumefungua rasmi mashindano ya SARPCCO, michezo ya SARPCCO ambayo inahusisha nchi wanachama wa wakuu wa polisi kusini mwa Afrika. Sasa leo imekuwa ni ufunguzi rasmi ambapo nchi 8 zimeshiriki kati ya nchi 16 na ni michezo mbalimbali inachezwa.
Tunaomba watu wa protocol waanze kupanga magari, ataondoka mgeni rasmi, alafu watafuatia
Na ufunguzi huu kama mlivyoona umefanywa na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Hassan Hamad Masauni ambaye amemwakilisha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
chiefs wa police na baadaye watafuatia retired IGP, basi na wengine watafuata kulingana na itifaki.
Sasa kikubwa kwenye michezo hii, sisi hii michezo ambayo iko chini ya wakuu wa polisi wa ukanda huu wa South Africa, sisi tunachukulia hii ni zaidi ya michezo. Na sababu kubwa ya kukutana kwa michezo hii ambayo kwa mara ya kwanza ilianza mwaka wa 97 ni kuwakutanisha maofisa mbalimbali wa madaraja mbalimbali wa polisi. Kwanza ili waweze kuwa karibu, waweze kufahamiana, jambo ambalo linavusha sasa kutoka kwenye mambo hayo ya kufahamiana na kuwa karibu, linakwenda zaidi katika kuwahamasisha ili waweze kufanya kazi pamoja. Na watakapofanya kazi pamoja, basi wataweza pia kubadilishana taarifa mbalimbali za uhalifu, taarifa za wahalifu, taarifa za mbalimbali za kiintelijensia, ili kupambana sasa na uhalifu mkubwa na unaovuka mipaka, ambayo kwa sasa hivi ndio imekuwa tatizo kubwa. Tuna uhalifu mwingi tu ambao unavuka mipaka, usafirishaji wa binadamu, tuna ugaidi na makosa mengine mengi ya namna hiyo. Kwa hiyo kimsingi jambo hili kwetu ni kubwa sana, kubwa sana. Unapoweza kukutanisha nchi 8 kwa pamoja, mkacheza pamoja, mkafurahi pamoja, mkazoeana na mkajenga mahusiano mazuri, tuna uhakika kwamba sasa wahalifu wawe makini sana, hasa hawa wahalifu ambao wanafanya makosa makubwa au uhalifu mkubwa na unaovuka mipaka. Wote sasa tuko pamoja na tunahakikisha tutakwenda kupambana na